Kutokea bungeni Dodoma, ikiwa ni bunge la 12, mkutano wa 18, kikao cha 8, ulifika wakati wa kujibu maswali ambapo mbunge wa Mbozi Mheshimiwa George Mwenisongole alimuuliza swali Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo alitaka kufahamu kuhusu mipango ya serikali kulingana na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ambazo zinatajwa kuathiri sera za elimu, afya na uchumi za Tanzania. Sasa mbunge George Mwenisongole aliuliza, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera za nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID na programu ya kupunguza makali ya VVU. Sasa hili ni swali ambalo Mheshimiwa George alimuuliza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sikiliza hapa kile ambacho Waziri Mkuu alikijibu.
Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID, EP4R na program ya kupunguza makali ya VVU. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukana mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza pa bungeni yapangiwe mpango kazi ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasalali, mbunge wa Sumve, kama ifuatavyo. Kwanza, najua kwenye sekta ya kilimo tunayo mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini pia yako mazao ya chakula yanatumika pia kwa biashara. Muhimu katika hili ni kwamba serikali yetu imeendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini, na tunatumia mifumo mbalimbali kufanya biashara za mazao hayo. Choroko ni miongoni mwa mazao ambayo Wizara ya Kilimo imekuwa ikiratibu biashara yake pale ambako mwananchi anaamua kuyatumia kama zao la kibiashara. Na tunayo mifumo hiyo ya mauzo kama vile mkulima kuuza moja kwa moja ndani ya nchi, hata nje ya nchi kama anapata oda. Lakini mbili, tunayo mifumo ya kilimo cha mkataba. Mnunuzi anafanya majadiliano na mkulima, wanakubaliana kwa maandishi kabisa kwamba zao hilo likitakapoiva anaweza kulinunua. Lakini tuna huu mfumo ambao sasa tunatumia kwa mazao mengi ya kibiashara wa minada. Na minada hii iliende vizuri, tuliona tutumie stakabadhi ghalani ambayo mheshimiwa ameisema. Stakabadhi ghalani ni mfumo ambao unawezesha wakulima kupata faida kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakutana pamoja, wanaambiwa kwenye ghala letu tuna tani kadhaa za zao hili, na anayetaka tuambie atanunua shilingi ngapi kwa kilo. Kwa ule ushindani ulioko kwenye uwanda kwa njia ya mnada ndio unasababisha kupata bei kubwa. Lakini natambua yako maeneo kadhaa yana migogoro ambayo inawafanya wakulima washindwe kuamini mfumo huo, kwa sababu mfumo ule unamtaka mkulima kila alichovuna akipeleke ghalani, na wahusika wa ghala wanakusanya, wakifikia amount kiwango cha kutosha wanatangaza mnada. Sasa kile kipindi cha kusubiri kutoka siku unaweka mzigo mpaka unafanya mnada, wengi huwa hawezi kuvumilia. Na kwa maana hiyo Wizara ya Kilimo ilishaagiza kwa warajisi wasaidizi kule na maafisa kilimo kwenye halmashauri zetu na wilaya. Mfumo huu unahitaji elimu kwa wananchi, waelewe, waridhie kile kipindi cha kuchelewa, ili sasa watakaporuhusu basi kila mkulima ajue kwamba atakapopeleka zao lake, iwe kilo 2, kilo 5, kilo 10 au zaidi, atakaa kwa kipindi ambacho wengine wakulima wataleta mazao hayo, yatangazwe mnada, yauzwe, walipe. Kwa hiyo kunakuwa na kama siku 2, 3, 4 za kusubiri malipo. Hapo ndio panapokuwa na mgogoro. Kwa hiyo niagize Wizara ya Kilimo iendelee kutoa elimu kwenye maeneo yote yanayotaka zao hilo liuzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuondoa migogoro ambayo si muhimu kama ambavyo mheshimiwa mbunge anavyoeleza. Na kwa hiyo baada ya kuwa tulishaanza stakabadhi ghalani kwenye maeneo mengi, tumegundua kwamba faida kubwa inapatikana. Kwa hiyo muhimu ni wakulima kujua kwamba mfumo huu unaweza kuwa na siku kadhaa za kusubiri. Kwa hiyo jitihada zetu pale ni kuhakikisha tu kwamba tunapunguza zile siku na malipo yanapatikana kwa wakati ili wakulima waweze kupata stahiki yao. Asante sana.